Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tunakuja mbele yako siku hii Jumatano ya wiki hii takatifu, tukikushukuru tena kwa yote ambayo umetujalia usiku na tena tumeamka tukiwa na nguvu. Tunasema ni asante Yesu wetu. Tunakukabidhi kazi zetu za leo na mipango yetu yote ambayo tunapanga kufanya siku hii ya leo, tukikukabidhi na hasa wagonjwa ambao wako mahospitalini na manyumbani, tukukabidhi wale ambao wanapitia magumu katika familia zetu. Kuna wale labda wamefukuzwa kazi, kuna wale ambao hawana chakula, kuna wale ambao labda wanapitia shida zingine nyingi za kinyumbani. Mwenyezi Mungu, wote ni watoto wako, tunawaombea tukikuomba uweze kuwabariki na kuwatakasa, uwakinge na hatari zote za mwili na za roho. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari yetu ya leo Jumatano, wiki hii takatifu. Tunaanza kwa kusoma Mathayo 26 mstari wa 14 hadi 25, na ninasoma. Kisha Yuda Iskariote, mmoja wa wale 12, akaenda kwa makuhani wakuu, akawaambia, mtanipa kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Siku ya kwanza kabla ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, unataka tukuandalie wapi chakula cha Pasaka? Yeye akawajibu, nendeni mjini kwa mwanamume fulani, mkamwambie, mwalimu anasema, wakati wangu umefika, kwako nitakula Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaandaa Pasaka. Kulipokuwa jioni, Yesu akakaa mezani pamoja na wanafunzi wake 12. Walipokuwa wakila, Yesu akasema, nawaambieni kweli, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakahuzunika sana, wakaanza kuuliza moja moja, Bwana, je, ni mimi? Yesu akajibu, anayechovya mkate pamoja nami katika bakuli ndiye atakayenisaliti. Naam, mwana mtu anakwenda zake kama maandiko matakatifu yasemavyo, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa mtu. Ingalikuwa afadhali kwa mtu huyo kama hangalizaliwa. Yuda ambaye ndiye aliyetaka kumsaliti akamuuliza, Mwalimu, je, ni mimi? Yesu akamjibu, wewe umesema. Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, basi jana tuliona Judas, na hata Jumatatu tulisikia Judas akimkemea Yesu kuhusu marashi ambayo mama alipaka Yesu miguu, na Judas akasema hiyo ni waste, ingeuzwa na pesa zingepewa maskini. Na hakuwa serious yale aliyoyasema. Tunasikia kwamba alisema hayo kwa sababu yeye alikuwa ni mwizi. Labda hizo pesa angeuza mafuta, hizo pesa weka kwa mfuko. Jana tulisikia yeye alichovya kikombe sahani pamoja na Yesu na akaenda kwenye giza kwenda kutekeleza yale ambayo alikuwa anataka. Leo basi Yesu ako katika sherehe na wanafunzi wake, na Yesu tena anawaambia mmoja wenu, anarudia, mmoja wenu atanisaliti. Mitume wamekuwa na Yesu miaka 3, wanamjua, wanajuana vizuri, wamepitia magumu pamoja, wamefanya kazi pamoja, na tunasikia basi Yesu anasema mmoja wao atakuja kumsaliti, mmoja wao atakuja kubetray Yesu.
Ndugu zangu, unajua betrayal ni nini? Kusaliti ni nini? Kusaliti ni kutendea mtu, rafiki yako, mtu wa familia yenu unyama, aidha kumuuza, kupanga auawe, ama apigwe, ama au anyang'anywe vitu, ama wezi waje wampige, ama mpendwa wako, mpenzi wako anaweza kukusaliti kwa watu, alafu nakuwa broken hearted. Tumeona watu wengi wamesalitiwa. Tumeona hata labda hata wewe na mimi tumewahi kusaliti wengine. Na kwa hivyo tunaposikia kuhusu jina kusaliti, kwanza we mwenyewe nami nijiulize, nimesaliti watu wangapi? Umesaliti watu wangapi? Umewasaliti kwa njia gani? Nimesaliti mandugu zangu, dada zangu kivipi? Unaweza kuwa wewe ni baba, labda umeuza shamba na watoto, bibi hawajui, umewasaliti. Labda wewe una mchumba wako na umemdanganya ati utamuoa ama mtaoana, dakika ya mwisho unamsaliti, unamwambia sio wewe, kumbe ulikuwa una double deal. Labda wewe unafanya kazi kwenye benki na unajua siri zote za benki na unapanga na wakora waje wachukue waibe pesa, na umepewa trust na hiyo benki. Labda hata katika kanisa unajua sheria zote za kanisa, lakini bado tunamsaliti Yesu kwa kutenda dhambi. Tunajua tunapaswa kutenda mazuri, lakini tunamsaliti Yesu. Tunakuja kupokea Ekaristi Takatifu na mkono ama na mdomo, Ekaristi Takatifu, na ndani ya roho zetu tumejawa na dhambi nyingi na tujaenda kuungama, tunamsaliti Yesu. Jiulize nami nijiulize hata dakika hii, tumemsaliti Yesu kwa njia gani? Na tumemsaliti Yesu mara ngapi? Na labda hata tu kwenda kuungama. Na unajua njia moja nzuri ni kwenda yule mtu ambaye umemsaliti, akishagundua unaenda kumwambia nimekusaliti, ni mimi nilifanya ABCD, umuombe msamaha. Na ndio basi tunasikia leo story ya Judas. Yeye Yesu alimwambia yule ambaye atachovya kikombe pamoja na mimi ni yeye. Na unajua kula pamoja na mtu ni ishara ya rafiki. Ndugu zetu Waislamu na hata watu wengine wanaweka chakula kwenye sahani, wanakula pamoja kutoka the same plate, marafiki. Na ndio hata nyumbani njia moja ya kuonyesha urafiki, familia, tunakaa kwenye table moja, meza moja, tunakula pamoja tukipiga hadithi. Lakini wewe kama unakula peke yako jikoni ama kwa bedroom, ama unangoja wengine wamekula ndio unakuja, hata wewe ni msaliti. Kwa sababu watu wa familia moja, watu ambao ni ndugu na dada, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanashirikiana. Basi tunasikia Judas aliweka labda chapati akaweka kwenye sahani pamoja na Yesu na akala. Na Yesu alikuwa sema yule ambaye atafanya hivyo ni yeye. Sasa walikuwa wengi na Yesu alimdefend Judas. Yesu hakusema ni huyu, alinyamaza. Na hata jana tulisema kama Yesu angekuwa mbaya, angewaambia mitume huyu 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 huyu. Yesu hakusema hivyo. Can you imagine kama angesema mawe, panga, slasha, vifagio, angelimwa, tutumie lugha hiyo, angelimwa, angepigwa mawe, mob injustice angeface kutoka kwa mitume. Yesu alijua na ndio sababu akaficha. Judas alikuwa na nafasi ya pili ya kubadilika na alikataa. Alikataa kutake advantage ya nafasi ya pili. Na ndio sababu unaona Judas ana ile tunayoita katika Kiingereza hypocrisy, unafiki. Na hata anamuuliza Yesu, Rabi, mimi je, ni mimi? Can you imagine hypocrisy?
Unafiki. Unauliza Yesu na unajua ni wewe kabisa, na anamuuliza Yesu, ni mimi? Yesu alimwambia, wewe wasema, mimi sijasema. Hakutaka kumjaji kwa sababu alidhani labda Yesu alidhani labda Judas angechange. Mungu anatupatia nafasi ya pili mara nyingi. Tunakuwa wagonjwa, tunapona, na labda bado tunaenda katika ile hali mbaya. Labda tunapata accident, tunaonyeshwa dalili za tubadilike, bado tubadiliki. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na ndio sababu Mungu alijaribu njia zote. Labda wakati huo Yesu alipomwambia, alisema moja, Judas angesema, mimi nilikuwa nimepanga, lakini ninasema no, nimebadilika. Judas aliendelea kumuuza Yesu. Na alitoka na akaenda akafanya bargain, kubargain kwa Yesu shilingi ama wakati ule 30 za shaba. Pesa ya ua, pesa ni maua. Alienda kumuuza Yesu kwa pesa 30 za fedha. Hazingemsaidia. Na mara nyingi tumeona watu wameuana kwa sababu ya pesa. Pesa ni mzuri, pesa ni tukizitumia vizuri zitatusaidia. Lakini tukifanya pesa kuwa masters zetu wetu, tumeharibika. Tukianza kuabudu pesa, ati nikuue wewe kwa sababu ya pesa, hizo pesa zimelaaniwa, hazina baraka. Na tumeona watu hata hapa duniani, unaua mtu kwa sababu ya pesa. Unanyang'anya labda mtu ploti yake, yule maskini. Hizo pesa tumeona hazina baraka, zimelaaniwa kwa sababu pesa ambazo hujatoa jasho yake sio pesa zako, umeiba. Kwa hivyo Judas hata alipopata hizo pesa hazikumsaidia chochote. Na kama utakavyosoma wakati wa Passion, utaona kwamba wakati mambo iliharibika, aliona amefanya makosa, alienda zile pesa akazitupa, akawarudisha, akazitupa kwa wale waliokuwa wamempatia. Aliona zimsaidii. Ndugu zangu, Judas alipenda pesa sana. Na kwa sababu alipenda pesa sana, na ndio tulisikia alikuwa mwizi, labda hizo pesa hatujui alikuwa anatumia namna gani. Labda hazikumsaidia, hazikusaidia hata maskini. Nasi tunaonywa tutumie nguvu zetu kupata pesa, tutumie haki zetu kupata pesa, na tusiwe na tamaa mbaya ya pesa. Tusisikie sauti ya pesa. Pesa ni maua, pesa ya ua. Tunasikia watu wanasema, kwa sababu pesa tuko nazo, lakini hazitatusaidia. Nitaenda nipate raha. Mtoto mpotevu alienda akauza mali yake yote, akawa na pesa, akaenda akala raha, raha, raha. Pesa zikaisha, akajikuta yeye ni bure, pesa hazikumsaidia. Ndugu zangu, tusiwe watu wanaopenda pesa sana. Pesa ziwe za kutumika kwa huduma, ziwe za service, ziwe za kusaidia wengine. Pesa hizi unatoa jasho, utakufa, mimi nitakufa, niziache hapa duniani watu wengine wakifurahia, na zitakusaidia. Zitasaidia tu kununua jeneza, jeneza peke yake na tumaua. Zingine watu watabonda, watafurahia. Judas hakufurahia hizo pesa. Ndugu zangu, tunaalikwa leo tusiwe watu greedy na pesa. Tunaambiwa tusiwe watu ambao ni wanafiki. Tunadanganyana kwa face level, na ndani ya roho zetu tumejaa chuki, wivu, Hasira kama za Judas. Alikuwa na hasira, alikuwa nadhani Yesu angekuja kukomboa taifa la Israeli, angewakomboa. Alipoona Yesu hapana, na ndio akawa na hatred, hasira na chuki kwa Yesu, na ndio sababu alimuuza Yesu for 30 silver coins. Tusiwe kama Judas. Na jambo lingine tunaambiwa ni kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda na anatupatia nafasi ya pili. Na tukiwa karibu na Yesu, Yesu atatungoja tubadilike. Labda hujapata nafasi ya kuungama, labda hujapata nafasi ya kupokea Ekaristi. Wakati ni huu, wiki hii takatifu, ya kujiuliza, labda mimi nimekuwa mbali sana, nimekuwa kama Judas, nimemuuza Yesu kwa matendo yangu maovu. Wiki hii takatifu ndio wiki Kristo anatuambia bado, I'm still waiting for you to change. Don't wait for tomorrow. Today is today, one day at a time. Tomorrow you don't know whether you'll be alive or not. The day is today for you to repent. Ndugu zangu wapendwa, tunajua tunapitia magumu wakati huu. Tunapitia magumu kila mahali. Wengine wetu hatuna misa, tunafanya misa ya watu wachache. Wengine wamefutwa kazi. Wengine wanapitia hawana hata chakula nyumbani tena. Yesu wetu anatupenda. Yesu wetu anatupenda na anakupenda. Mtazamaji mahali upo, kuwa na matumaini, usiwe na hofu. Omba, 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 kwa sababu Mungu yeye ndiye anajua kwa nini tunapitia yale tunayoyapitia. Kwa sababu hiyo, yangu ni kukuambia, omba Mwenyezi Mungu bila kuchoka. Tunalaumu serikali na watu ambao wanahusika, lakini hata hao tuwaombee. Labda yale ambao wanafanya wameongozwa na Roho wa Mungu, tuwaombee na sisi tujiombee, ili wakati huu uweze kupita. Mambo yale ambayo tunayapitia ni mambo ya kupita, haitakuwa hivi milele, ni mambo ya kupita. Vumilia, nami nivumilie, na Mwenyezi Mungu atatuonekania siku moja. Kwa hivyo sasa tujiandae kwa siku tatu muhimu sana katika liturujia ya kanisa. Kesho Alhamisi, Alhamisi Kuu, Yesu alianzisha sakramenti ya daraja na sakramenti ya Ekaristi. Aliosha mitume miguu na akawaambia, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Akawatuma waende wafanye nini? Waende wahudumie watu. Na usiku huo wa Alhamisi, kesho usiku, ndipo alipoenda usiku kusali na akashikwa. Ijumaa ni Ijumaa ambayo Kristo alishikwa akateswa, na climax itakuwa saa 9 aliposema yamekwisha, akafa msalabani. Saturday usiku tutaakisha mshumaa wa Pasaka, ishara ya Kristo ni nuru. Ameshinda mauti, ameshinda kifo, na ndio tutasherekea utukufu wa Mungu kwetu ambaye yeye ametuonyesha kupitia kwa mwana wake wa pekee. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiandae kwa siku hizi maalum, Easter Triduum, siku tatu maalum, siku tatu kubwa katika kanisa takatifu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.